Nadhani ushasikia hilo swala.
Kwamba
Cha akasema kijana nimekuwa bosi aenda kuniroga.
we si meneja, nimekupa meneja.
Sasa yeye anapaniki kitu gani? Dogo usipanike, kuna vitu usivyovijua, umesikia? Vitu vingine uvijui. Fanya kama unaona, kama unapita. Hadi jaamua basi kesi.
Sasa mimi niamue nini? Wao ni nani wapenda nao. Sasa mimi nitaingiliaje? Nitakuwa namkosea baba muda huo.
Tulia ng'ombe wewe.
Khadija, ulikuwa unalizika na ile ya kwamba Osam ni baba?
Kwa kweli kiubinadamu sikuridhika kabisa na lile tukio. Ila kwa sababu ndo kwa tunaigiza ndo inabidi nikubali, kwa sababu ipo wa mama wanafanya mambo yao, watoto wao wanawasupport.
We.
Hiyo ipo na mimi nilifanya uhalisia uliopo. Lakini kihalisia tu kikawaida, ile hali sikuridhika naye kabisa.
Kuna sehemu ulikuwa unapona kabisa mama na wewe umezidi, kile kitoto kidogo kabisa unaenda kujidhalilisha, kwamba ilikuwa inaonyesha nini?
Yaani ilikuwa kwanza yani haileti picha nzuri. Haileti picha nzuri kabisa kitendo alicho mama mtu mzima kiasi hicho kuwa na mtoto mdogo yani chini ya umri wa haiwezekani. Yaani kikweli ilikuwa inanikera sana na ndio maana nilikuwa napambana. Sema ndo mama mwenyewe alipenda.
Mama mwenyewe huyo, mama ulipenda kweli?
Ha?
Khadija kilikuwa kinakuudhi nini hasa? Ulikuwa unasema hiki kitoto Khadija hana akili
Kinafiki kinafiki. Yaani saa nyingine kikitaka mambo yake, mama tufanye jambo, kinanishawishi.
kwenye uchawi.
Mimi nikiwa kwenye mapenzi yangu, yeye kinaanza. Yaani mama, huyo mtoto wa nini? Wewe huna.
Kwa kweli ndugu mtangazaji, mama alikuwa ananikosea mno. Yaani mama akitaka kufanya zile mambo yake yale ananituma tena kwa mangi duka la sita. Nashangaa huku kote mtaani maduka hamna. Eti nenda kule ndio mchele wake mzuri, kumbe huku nyuma anataka kuharibu.
Anataka muumize baba huko.
Yaani kwa kweli hiyo naye challenge ilikuwa inanisumbua sana kichwa changu.
Ile ya mtumishi ile. Ile ya mtumishi nimekutuma mbali ili mradi mtumishi aingie ndani.
Okay, Khadija, kuna matukio mawili kwanza nataka nikuulize unielekeze kidogo. Kuna lile kwanza la kuna kama mchawi. Hebu lielezee kidogo. Na moja tena mlinasa wewe na mama mkiwa mnatoka kuanga. Ile mlipangeje kama mnaikumbuka, kama mnaweza kuielezea.
Nitaielezea kwa uchache. Ile bwana yaani kama ndo mtu unaamua kufanya kitu ila ili kuwapa maneno watu, watu wameongea sana. Yaani wameongea. Mimi bwana ile kitu kweli bwana si kweli, ila katika movie ndo ilinibidi. Mimi nilipanda kule juu.
Na ngazi. Maana alivyokuwa mfupi hivi angepandaje?
Nilipanda mimi na ngazi. We, nilipanda afu sasa juu kuna mtu kuna nyenyele. We, niliteseka ndugu mtangazaji, nyenyele. Nakwambia afu wananiambia kaa hivyo hivyo, kausha hivyo, jamani nyenyele. Nimejitahidi kiukweli. Ile nimejitahidi sana.
Khadija, kuna sehemu naona kama unaturuka, tuambie vizuri. Kuna zile nyimbo za kichawi kabisa ulikuwa unaziimba zile, umezipata wapi? Naona sema sio mchawi.
Aha, zile nyimbo bwana, mimi bwana nafuatiliaga sana movie hivi, kwa sababu unajua nimeshakuwa katika brand fulani, lazima na mimi nifuatilie wenzangu wanachokifanya. Mimi kweli nilikuwa nafuatilia sana sana movie za Kinigeria, huwa nafuatiliaga sana kwa za kichawi.
Asante, kuna nyimbo za Kiswahili.
Umeona? Huwa nafuatiliaga sana.
Mbona wanaimba Kiswahili?
Wao wakiimba Kiingereza kule mimi natafsiri Kiswahili. Mimi mwenyewe nimesoma.
Kumbe unajua kidogo Ingereza.
Ehe, mwambie aseme mbuzi anakula majani kwa Kiingereza.
Of course.
Anajua?
Hiyo sasa ghafla. Hiyo sasa hivi ghafla ila mpaka nijipange. Lakini kiukweli ndio hivyo, wala si labda sio kama kweli mchawi na zile nyimbo nazo. Kwanza wachawi wenyewe wanaweza wakashangaa zile nyimbo wanaziimbaga kweli nazoimba mimi. Mimi nilikuwa nalopoka tu pale hivyo.
Okay, hebu kwanza kwa sababu kidogo Kiingereza unajua jiseksishe kidogo sasa unaongea na mume wako kwamba mume wangu karibu kula chakula tayari kwa Kiingereza.
Aho, ghafla lakini ni ghafla.
Jiseksishe kwanza yeye.
Kiingereza ghafla we. Mimi niseme
Baby, welcome to food.
eat bwana.
It's come from acha kunipotosha bwana Mama Khadija.
Basi ngoja aseme Mama Khadija.
Eat ni
Haya, sema wewe.
Ngoja aseme Mama Khadija.
honey, welcome to eat my
Kama Kiingereza kimelala.
hey.
Japokuwa kuna toroka shule.
We ni tena chimbo kuna tulikuwa tunaita ndege ya saa 4, oya ndege la saa 4 nani anapanda hilo? Mimi huyo pia saa 4, yani ikifika kengele ya mapumziko mimi ndo nyumbani.
Wa kwanza wewe.
Kuna lingine tena. Khadija, ulioza miguu bwana kipindi kile umemsumbua mama Ventishi, ulioza miguu. Hebu tuelezee kidogo ile miguu mliozaje na wadudu tuliona wanatoka kabisa wanatembea, na tuambie kulikuwa na ugumu gani kwa weka wale wadudu kwenye miguu yako?
Ah, bwana. Yaani pale sini ile. Kwa kweli mpaka mwili wangu ulikuwa unanisisimka vibaya mno. Wale wadudu bwana, Mimi kwanza tukachukua zile kwanza, yani nikaenda kuchimba. Kuna sehemu moja ina makokwa, yani kuna majani moja nadhani kuna watu wa vijijini wengine wanafahamu yale makokwa ambayo yapo kwenye matope. Nilienda kuchimba nikapata wale wadudu wanaitwa wale wa kuopolewa samaki wanaitwaje?
Chamvi au chambo?
Chavi, yes. Chambo, yes. Chambo. Kumbe wewe unaona unafahamu Swahili na mimi kama mimi. Chambo. Tena chambo wale wanene. Wale nikabeba na zile tope. Nikaenda kweli nikapaka.
Miguuni.
Kapaka miguuni, nikachukua na vijivu kidogo nikapaka.
Ungeoza kweli.
Tukachukua wale wadudu sasa tukakatakata. Inataka roho sana. Yaani kikawaida tu uwezi, ila kwa sababu tupo kisanaa inabidi tupambane. Umeona? Kweli nilipakwa mimi kwenye miguu, nikawekwa wale wadudu. Wale wadudu bwana, sheria yao hawataki kukaa juu ya tope. Wanataka kuchimba chini wafikie maji. Sasa wakawa wananichimba kwenye miguu yangu. Basi muda huo kwa mwili wote ulikuwa unasisimka. Yaani nilipoteza amani kabisa. Yaani mpaka nilitamani, yani sio na wengi walinipigia simu mpaka ndugu zangu. Umefanya nini? Mpaka umeozeshwa miguu mjini huko. Kugumu huko, rudi kijijini. Naambia jamani, mwenzenu mimi naigiza, tunatafuta hela mama. Kweli mamangu alistaajabu sana, sasa mwanangu imekuwaje mpaka kaoza.
Okay. Vipi lakini kuwa na mama kama Mama Khadija, changamoto zake zikoje kwanza? Mama ana heka heka. Mama mara mchawi, mara hili, mara lile.
Yaani bwana, kuwa mama kama huyu mama Khadija huyu ni kwa kweli ni changamoto nzito sana. Yaani inatakiwa roho ya uvumilivu. Maana kwa sababu mama hakataliwi, nilikuwa sina jinsi kumkataa mama. Lakini ingekuwa nakataliwa na badilisha, mimi ningeshambadilisha huyu mama. Mama alikuwa ananitia heka heka, sina la, mtaani vidole. Yaani I say. Tulikoza tumeaibika sana, si watoto si watu wazima.
Bwana tulikuwa tuna trend.
Ni vibaya huko mtaani, kila ukipita yule Mama Khadija si ndio yule Khadija mwenyewe, Mama Khadija si ndio yule. Yaani kwa kweli ilinitia aibu.
Okay, Mama Khadija, imewahi kufikia labda ukawa umewaudhi wachawi sasa wa kweli wale, labda wakakufanyia jambo lolote labda unakumbuka kuna kitu alinifanyia wachawi bwana kwa sababu ya haya maigizo yao wanavyoigiza wachawi.
Bwana mimi nilikabwa siku hiyo. Bwana kulikuwa na mipaka hiyo usiku, sikulala. Huko watu Swahili.
Yaani mipaka kweli.
Live hiyo nakwambia mtangazaji, nilikabwa. Khadija mwenyewe kuna siku alishai kukabwa akaja kunihadisia. Bwana tunachokoza watu. Bwana mimi jana walinikaba ninavyokuambia mtangazaji. Mpaka naamka usingizini.
Ina maana mwana wewe hujui kweli mambo ya kichawi kichawi haya kusema fanye fanye mambo.
Mambo ya kichaichai. Sijawahi kufanya na sijui. Labda kwenda kwa mganga.
Vipi itokee labda leo tunakufundisha bwana fanya fanya hivi fanya hivi.
Nifanye yani kwa kuigiza.
Live live.
Kwa live live.
Wewe mchawi kabisa.
Niwe mchawi kabisa. Sio kweli bwana. Wewe mtu unaweza kukataka ukatamani kweli uchawi. Sio kweli. Yaani nitamani uchawi kabisa.
Unakuwa mchawi unapaa unawatesa akina Masalama akikusumbua.
Sio kweli. Siwezi. Yaani siwezi kutamani uchawi. Labda tu bwana binadamu kama binadamu bwana kwenda kwa mganga kawaida. Labda wenzetu hao wengine waliosema wameokoka wale wanamjua Mungu bwana, kwenda kwa mganga kawaida.
Okay.
Mimi hata kwa mganga mwenyewe pia naendaga. Kwa nini siende?
Wewe unataka kufanya nini ndo kuniloga?
Charles kasema pale ataanza kuniroga mimi. Kwa hiyo nitajiwahi. Yaani tunawaiana.
Nakaa kwa password ya.
Tunakaa kwa password. Kana mimi nikishaanza kuwa bosi, akishajua nishaanza kuwa bosi. Yeye anaenda kwa mganga ananiroga. Na mimi lazima nijiwahi.
Kuna ile ya mwanao, mimi mwanangu Sadiki sasa Juma unaniacha.
Ile kwa kweli niumiza sana.
Juma hebu njoo kwanza simame hapa kidogo.
Kama mzazi kweli Juma alinitesa.
Njoo simame hapa nyuma kidogo Juma.
Juma alinitesa jamani. Hey.
Mwambie kabisa si huyo hapa, mwambie alivyokimbia kaenda kwa nani. Hebu.
Hivi wewe Juma, kwa nini umenitesa kiasi hicho?
Wewe mimi mama mkwe wako, hebu kuwa na heshima.
Amko zamani wewe bwana.
Juma, kwa nini ulinitesa kiasi hicho wewe? Hivi unajua kama kuachwa kugumu?
Si mapenzi ilikuwa ile.
Kwa kweli ulinibamba. Ulinibamba.
Wewe si naniliu
Au
Juma rudi.
kisu hapa.
nipende kweli basi.
Hey, itatokea au Mungu.
Mjomba.
Bwana ndugu mtangazaji, kwa kweli ile iliniuma. Unajua changamoto za mapenzi bwana zipo. Na mimi nilikuwa nafanya hiyo hali halisi, yani ipo katika maisha yetu yaliyotuzunguka. Mapenzi yapo na wengi wanaumia, wengi wanauana sababu ya mapenzi, wengi wanaenda kwa waganga mapenzi hivyo. Kwa hiyo mapenzi bwana tuyaache tu kama yalivyo, lakini mapenzi yanauma.
Okay.
Asikwambie mtu.
Una watoto wangapi? Maana tulikuwa nasikia Sadiki tu mimi ndo mwanangu.
Mimi kiuhalisia na watoto wangu watatu, mapacha na mmoja Wa nje ya pacha.
Okay.
Yes.
Na wewe mwana, watoto wangapi?
Mimi si ndio huyo mmoja?
Ndio mkubwa kama Khadija.
Hapana. Mimi mwanangu sasa hivi ana miaka 7. Mimi na Khadija, mimi mama mtu mzima, lakini mimi na Khadija, Khadija yeye ndio mkubwa. Sema Khadija mwili wake.
Khadija na mwana nani mkubwa? Khadija na mama yako nani mkubwa?
Mimi ni mkubwa.
Hamna.
Anipate hata kidogo.
Tena simpati kweli.
Sasa kwa nini mbona kweli unaonekana kadogo kadogo?
Hata kidogo anipate.
Huyu muonekano wake ana mwili wake mdogo mdogo.
Mwili wangu tu mdogo. Unanibeba mwili.
We.
Na
Mwenzako anatuambia hapa na miaka saizi 27.
Nani ana miaka 27?
Huyu hapa.
Ah, si kweli. Hivi kweli una miaka 27 mwana?
wanavyoigiza kule ninavyoonekana mama mtu mzima zana na miaka mingapi? Au paka nikuletee kitambulisho changu.
Miaka 27 kweli?
Miaka 28 bwana Mudi umekosea.
Saizi
Mpaka mwezi wa 4 28.
Ah, huyu sasa huyu mimi nimempita miaka miwili.
miaka 30 maana.
Mimi na 30.
Okay.
Yes.
Mpaka kwa Kiingereza kathibitisha.
Lakini mliendana endana kweli kama mtu na mama yake.
Ah, nimempita huyu mdogo wangu, yani huyu hapa ni mdogo wangu sana.
Okay jamani, hawa ndio Mama Khadija na mwanaye Khadija. Tunaendelea hapa kupiga nao story ili tuone mawili matatu juu ya yale ambao wao wanasema wanaigiza na tutegemee nini kwanza kwenye sanaa yenu? Labda itakuja movie kabisa baadaye tuone hata kwenye TV hivi. Mnategemea labda mbadilishe maisha kupitia movie?
Wategemea mambo mazuri yanakuja zaidi.
Nyinyi kwanza mnategemea nini kwenye ufanyaji wa hizi sanaa? Labda ndio mbadilishe au ndio kuuza tu sura mpate umaarufu basi.
Hapana, sipo kwa ajili ya kuuza sura, mimi nipo kwa ajili kikazi, nafanya kama kazi zingine ili niangalie mwendo wa maisha yangu utakuwaje huko mbeleni. Si umaarufu upo na maendeleo yatakuwepo.
Maarufu bila pesa inakuwaje?
Yeah.
Hakuna umaarufu wa bure bure. Utakuwa maarufu alafu unakula nini, unashinda na njaa.
Si ile ninakutoa wewe ni msanii.
Wanitoa msanii, yalinikuta huyo nani anaitwa? Nani anaitwa? Ah, si nimeshasahau jina lake. Na kutoa wewe nini? Kunitoa mbali mpaka kunipeleka huko na achana na sio Ilali.
Ila mauzo mwingine huyo tena
Sasa Ilali alinipeleka huko kwa nani anaitwa sijui.
Mwenzake na mwenzie.
Mwenzie huko kwenye mwenzie huko.
mwenzie huko
Oh, sijui nani twende tukaniniliwa. Ah, tumefika kuniniliu bwana. Tumeshuti. Mimi sijaonyesha sura yangu, ninaonyesha sauti tu. Watu bwana akasema huyu ni Mama Khadija bwana.
huyo ameshakufahamu hadi sauti.
Tumemjua. Sauti ameishika. Sasa yeye akasema sasa mimi nikamwambia mimi sitafuti jina au sitafuti kiki mwenzio, mimi natafuta hela. Ushangai. Akabishana, ah, sio kweli sijui na nini. Nikamwambia hatufanyi kazi. Tumefanya kazi, yeye mwenyewe kashtuka. Mbona alinibadilisha? Anasema kweli mziki nimeuelewa. Kuna watu wana kazi zao. Watu waheshimu basi ni kazi za mwenzao. Usimdanganye mtu kwa sababu eti utaninili na kutoa na kutoa. Wewe mbona hujatoka? Umdanganye mwenzio na kutoa, mpe kinachostahili. Kwa nini umnyime umbane ili iweje? Unaogopa kuwa kama nani? Sio vizuri. Kama akitoka labda hatakusaidia chochote, sio vizuri. Huko ni kukimbiana. Usimfanyishe mwenzio ukamdidimiza kama maisha ya chini kwa sababu eti anatafuta jina. Jina alitafutwi kihivyo, kuna tafutwa na kimaslahi zaidi.
Na kuna hata wasanii kabisa wa muziki, mtu kasha rekodi kafanya nini baadaye njoo ufanye show lakini itakuwa bure ili ujitangaze.
Tusifanye ile mnamkosea. Ina maana tampa hata hela nauli hamumpi.
Hapewi.
Ya kuamkia asubuhi hamumpi. Hii sio vizuri.
Atumie nauli yake.
Sio vizuri bwana. Kusema ukweli huko ni kukandamizana. Kisha na kesho kutwa kapata ile nafasi. Unadhani atakukumbuka kwa mazuri? Kama vile naniliu Babu Junior alivyokuwa anamuoshesha mwenzie vyombo. Unadhani sasa hivi ingekuwa sasa hivi si mwenzie sasa hivi sana jina? Mbona amkumbuki? Wala hata kumtrendisha amtendishi kwa sababu alimnyanyasa. Usimnyanyase mwenzio kwa sababu eti una kitu sasa hivi, alafu baadaye akija kuwa nani akukumbuke. Hilo sio kweli. Usimnyanyase mtu kwa sababu sasa hivi ana kitu eti nakutafutia jina. Sio kweli jamani.
Hiyo kazi ya kutwanga mpilipilipili mshahara kukohoa, na ndo haitakiwi kabisa.
Na kuwashwa.
Wadau wa sanaa nafikiri wanasikia sana, watakuwa wanawaelewa ili unaloongea Mama Khadija ili la kuhusu kwamba usimfanyishe mtu kazi bure.
Usimfanyishe mtu kazi bure, mpe chochote naye ajisikie bwana, kumbe hii kazi kidogo ina manufaa. Ili ajitahidi. Lakini mtu unamkandamiza mwenzio, unamtoa mbali, ninavyokuambia huko Mbweni, huko ndani ndani, tena na pikipiki, baridi. Unafika kule jamani. Siongei sana.
Watu wengine wana roho mbaya jamani, msiwe kama hivyo.
Alafu isitoshe wao kupitia wewe wanakuwa wamepata hela.
Kupitia mimi mnapata tena mnaingiza, lakini hela mtu anaionea ubaili mtu, yani kama yule naniliu bwana. Anaitoa hivi tena anaenda kujificha, anaitoa hivi, ili msione.
Ili msione.
Jamani, sio vizuri. Msifanye kama tunafanyia njaa, hatufanyii njaa. Mtu ni kipaji chake, sawa, kionyeshe. Umeshakionyesha, unapata wewe faida, basi mpe na yeye paka afurahi. Unamfanyisha kama vile ana njaa au ana ziki. Sio vizuri jamani mnavyofanya. Msitufanyie hivyo.
Okay, jamani, hawa ndivyo wanavyoongea hivi. Tunatamani tuwaone mpo juu zaidi mkifanya kazi za sanaa zikiwa serious. Mnajipangeje?
Kwa kweli tumejipanga. Kikubwa tu kuwa na heshima na kazi, kuheshimu kama mimi bwana nafanya hichi kitu kama kazi. Ili kuinuka kidogo jamani.
Na kulala kidogo tupunguze, kwa sababu nakuta muda mwingine mnakubaliana saa 3, mtu anakuja saa 4. Hiyo maana yake nini?
Hamna mtangazaji, kuna vitu vingine emergency, unajua usiku haulali kwa ajili ya ile nyimbo.
Emergency imetokea.
Nyimbo gani?
Kakwambia nani Abucha, kakwambia hata kitambaa cheupe unaimbwa sana. Siongei sana mtangazaji.
Kwa hiyo unapita huko.
Napita na huku. Tena kupita na huku, hiyo nyimbo inabisa inaimbwa. Unawasha. Kwa ulali bwana.
Uparanta. Uparanta unaweza kufanya usilale.
Hey.
Bwana, achana na kunguni. Kuna hicho kitu, hicho kitu kipya jamani, upepo umepita.
Unapiga gitaa.
Achana na hiyo habari.
Lakini gitaa inapigwa ngee.
Kama kawaida yani, kama unakesha. Ya mtangazaji unaona kunguru kaninyia jamani, mambo kukaa
Hapa hivi tunavyo nani
Ndio.
kwenye miti.
Mambo ndio kwa tu Swahilini.
Oh, wanasemaga nitapata hela.
Imani zetu za Kiswahili.
Hadi.
unasema sio mchawi wewe kweli.
Bwana usiseme kama hivyo.
Na yule pale ndo kujitegesha sehemu nyingine. Sasa hivi ya kichwa. Atakuweka bleach nyeupe.
Yeah. Tatizo hilo.
Okay, Khadija unasemaje tunapomalizia hivi wadau wanaowapokea, wanaofikiri labda ndio hivyo, wengine wanasema mnasafisha tu jina, wengine wanasema kweli mlikuwa mnaigiza, wengine wapo mimi niligundua tangu zamani kwani watangazaji wangekujaje.
Hamna, mimi naomba jamani mtuamini tu, sisi si wachawi. Sisi tupo vizuri, tunacheka na kila mtu wala mimi kifupi mimi mwenye natetea nafsi yangu, sijui Mama Khadija. Mimi natetea nafsi yangu, mimi sio mchawi.
Tetea za wote.
Hata mganga mimi kiukweli simjui.
We, kwa sababu mmesema mimi ni nililiu mganga najua.
Kiukweli najua nilipata majaribu, ni kweli nilipata jamani, kuna siku nimelala watazamaji. Usiku mtu kalitoa jamani, japo kwenye ndoto lakini jamani, hii ni la binadamu ni kubwa. Nipo kwenye ndoto lakini hii ninaletewa la binadamu. Wewe si mchawi, ni mtuja tushirikiane tule hii nyama. Kikweli nilikimbia ndotoni, bahati nzuri ananirushia ile nyama, nimejikoa nimeanguka, ndo pona pona yangu. Nadhani ningeitafuna sijui ingekuwaje. Kwa kweli hiyo ni jambo tu la kumchukua, lakini sipogo hivyo.
Yeah. Jamani, ndivyo tunavyomaliza hivi. Kwanza Khadija, bado sijakuuliza hili swali. Kuna swala kwamba bwana, hata kama mnaigiza, mtu kashajua kwamba mnaigiza, amesema yeye hawezi kuja kukubali akooe wewe kwa sababu ya nini? Uchawi ulioonyesha wewe ni mchawi.
Jamani, jamani mwenzenu jamani, mje munioe.
Wewe ni mke wa mtu, we mke wa mtu.
Wewe si umeolewa wewe?
Mke wa mtu Mudi.
Jamani, kifupi mimi nimeolewa kabisa kabisa kwa ndoa.
Oh.
Na mume unampenda na anakupenda.
Nampenda mume wangu, ila mambo yangu ni yale niliokuwa nazungumza. Haba, haba kweli lipo. Yaani serious naongea.
Hiyo sio kuigiza.
Hiyo sio kuigiza, naongea nipo serious.
Wewe hayo mambo ya siri.
Lazima watu watasema katrendisha sasa alikuwa anaigiza. Mimi kikweli nampenda sana mume wangu. Na hakuna mtu asompenda mume wake. Wote tunawapenda wanaume zetu vizuri. Ila sijui wenzangu, ila kwangu mimi naona kama vimezidi.
Mandonga.
Akina Salama labda akina Salama hawajaweza bado kuingia ingia pale kwenye ndoa.
Salama kashaolewa.
Mimi kwa kweli sijajua background yao, maana tumeonana tu katika uigizaji.
Pale kwenye mahusiano, yaani nasema watu ambao walikuwa wanafanya kama Salama kwa Juma.
Aha, bwana. Kuna watu ambao wezi wanaumeza watu.
Hakuna ambaye umewahi kumchimba hata biti kwamba wewe msichana.
Kwa
Sana tu. Mimi sinamshuhudia hapa mtaani.
Wewe unamshuhudia vipi kwamba nyinyi ni majirani?
Kumpiga mtu nini biti Khadija? Mbona kashapiga wengi? Mpaka hata huyo Salama kati yule ni kaka mdogo wetu.
Huyo mume wake Khadija ni mdogo wenu.
Ndugu yetu tuseme. Ni ndugu yetu. Sasa vile mtu kiwasiliana naye bwana alikuwa hajajua kinachoendelea kama yule ni ndugu yetu hapa mtaani. Bwana yeye anaanza, unajua kama mimi mume wangu, mume wako gani bwana? Wewe ni mume wako wewe, sio mume wetu sisi. Bwana na mabiti udada. Kama hujamjua.
Na mabiti. Yaani ana wivu sana.
Mimi kiufupi, kiuhalisia wivu kweli ninao. Sio kimuvi tu nilipokuwa namchenjia Salama. Huo kiuhalisia tu kweli wivu ninao. Na naweza nikazungumza hakuna mwanamke alokosa wivu kwa mume wake. Kwa maana hivi hawana mapenzi. Hawajapendana kidhati, lakini kama mmependana lazima uweke wivu kwa mwenzio.
Mimi sio biti, mimi hata kupigana napigana.
Umewahi kufumania ukapigwa?
Kufumania kupigwa ile bwana, mimi nilitendesha ni kweli bwana. Nishafumania nikapigwa. Ila mimi kupigana kawaida, nikikukuta bwana, hata kama sijakukuta nilishaonyeshwa ni wewe. Eh bwana, kimbia. Maana nina silaha za kutosha, yani napigana mimi. Achana na hiyo habari.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivyo Mama Khadija na mwanae Khadija. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea.